Production Studio kama kawaida, sauti ya mkali mtaalam DJM, nyuma gati Jineri na pale Masai, mkabala kabisa na Masai Primary School. Leo tuna picha wanaita Tiger Robbery. Mwana mambo, bonge la filamu sana. Alafu isitoshe pia niko na kijana wangu ukweli kabisa wanamuita Tini Video Library, anapatikana pale Igunga, mkabala kabisa na Singida Road pale. Tini Video Library, kijana wangu ukweli kabisa, tuko pamoja sana. Nao ni wauzaji movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Lakini bado niko na kijana wangu ukweli kabisa wanamuita
还有一个劫富济贫的小
Eric Classic Movie Studio, jamaa anapatikana pale Dodoma, mtaa wa Chako ni Chako. Tayari studio anapatikana moja kwa moja pande za pale Rombo ya Mashati. Hakuna shaka niko pamoja nawe, au sio?
专门
Hakuna shaka. Lakini Best Studio yeye anapatikana pande za pale Same Kilimanjaro, nyuma au mkabala ya jengo, nyuma ya jengo la idara ya kazi pale.
的人很少，在电线杆
Basi hakuna shaka kuna story fupi ambayo ulikuwa unaiona kwenye picha hii.
上充气时。
Kuna watu ambao wamekuwa wakiwakusanya wanyama wa kufugwa ambao labda wamepotea au wanawasaidia watu kutafuta wanyama waliokuwa wamepotea. Umeona, wamewajengea kitu kama kwao, kama nyumba, basi ndio sehemu wanakoishi.
是很奇怪的人。发明家说，奇怪的动物会被保护。
Pia wanakusanya wanyama ambao hawana watu wa kuwalelea huko mtaani, wanawachukua kwa ajili ya kuwasaidia. Hawa wanyama kufugwa ambao wanaitwa peti, nafikiri kwamba unafahamu. Unaweza kuwa hata na simba lakini unamfuga kwako, chui, tiger, sijui nini. Basi wanasema this is an urban fairy tale.
我女儿丢了，
Kuna mama mmoja anasema binti yangu amepotea,
5岁，
ana umri wa miaka 5, jina lake anaitwa Nana. Huyo amezaliwa mwaka wa tiger.
5岁，叫娜娜，属虎。
Huko China kumbuka, kuna miaka, kuna mwaka wa simba, wa tiger. Ametafuta zaidi ya wiki kwa sasa hivi hajui kwamba mtoto wake mpotelea wapi. Nimetafuta kila mahali, lakini na uhakika na nataka nimpate huyu mwanangu. Kwa hiyo mkuu, naomba unisaidie. Hiyo sehemu anakuzungumza, anazungumza na Kalumanzila Itongwa na Itongwa Hatibinzulza, ambaye anaweza kukusaidia akakwambia labda huyu binti yako yuko wapi. Unaona eh? Yuko hapo.
既老而不衰，大長甲之六嚟
Basi bwana huyu naye alikuwa akieleza ya namna ya jinsi ambavyo mama anaweza kukusaidikika.
英與天地係同壽，與日月係齊光。我係
Akatengeneza mambo yake akakaa yuko sawa, mambo Itongwa na Itongwa Hatibinzulza. Hatimaye mwanamke akampata ubinti yake ambaye anaitwa Nana, alikuwa mpotea takriban wiki moja.
他在海的东边。
Sasa kumbe hawa wataalamu wa utabiri kumbe ni waongo,
心存而全奉獻，
wanakula pesa za watu alafu hakuna kitu chochote ambacho wanawasaidia. Huyu mama amezunguka kwa waganga sana.
真醫真找到真心。
Sasa unatakiwa utoe chapaa, yaani wanachojali ni pesa, unaona eh? Lakini hamna kitu. Mara kidogo kumbe wako wengi wanapeana signal kwamba askari wa mji wanakuja. Askari wa mji wakija, wao ndo wanapiga hesabu ya kuondoka na pesa yao. Askari mwenyewe anakuja.
就烦你这种假和尚，赶紧
Washenzi kabisa nyie, mnaibiaga watu siku zote, mnakula pesa yao, hamna kitu.
上脸钱。
Sasa huyu bwana anawapambe. Mtu mwingine anaweza kuja akasema, da, acha uongo wa askari, huyu mtu yuko vizuri. Alisemaga kwamba binti yangu hawezi kupata ujauzito, na akasema tatizo sio binti yangu, tatizo ni bwana wake aliyekuwa amemuoa. Yule bwana alipokuwa mpeleka hospitalini alipimwa akagundulika kweli ana tatizo. Kwa hiyo tatizo lilikuwa haliko kwa binti yangu. Kwa hiyo hawa watu ni wa ukweli. Kwa hiyo ana wapambe wengi. Akaambia huyu ni muongo huyu. Unaona hata kofia ile umevaa. Yaani huyu anajiita monkey ni feki. Jamaa akaona sasa hii kibunda si bora aondoke nacho, ameshasanukiwa. Pesa yangu anajidai kama vile kaibiwa, kumbe ndo anakacha. Hakuna kuondoka na pesa ya watu. Mama huyu akawa amekosa ujanja, kila mtu anayemwambia ni pesa yake inatafunwa tu. Hakuna mtu wa kumsaidia mahali pa kumpata binti. Lakini kumbe huyu askari alikuwa amekuja naye pia ni feki. Kitambulisho chake alichokuwa nacho sio kitambulisho cha askari wala sio askari. Kitambulisho chake ni cha shule, sijui alikuwa anasoma sekondari ya wapi huyu.
你这儿啊？
We, alikuwaje mkali? Pake pikipiki anajidai mkali kweli kweli.
你以为光换个皮儿？
Mama yuko kule, yuko na binocular anaangalia.
春风快递。
Spring Breeze Express.
快递的，为什么冒充城管？
Alimchungulia huyu mama yuko pale, anamchungulia mtu mmoja, anamuuliza kwa sababu gani unakuwa ni muongo hivi? Kwa nini unakuwa ni muongo? Huyu dada anachukia watu waongo kinyama.
Anaambia demu wangu mwenyewe aliniacha kwa sababu eti mimi ni mwongo.
假话卖假。
Kwa hiyo nikawa nimechukia, ndio maana navaa nguo za askari, askari feki. Sipendi watu wanaodanganya watu hata kidogo, kwa sababu uongo ulisababisha nikaachwa na mwanamke wangu. Kwa hiyo ndio sababu wa askari feki basi anawatimua watu waongo ongo kuwadanganya watu mtaani. Huyu mama anachungulia alipokuwa amelengana macho kwa macho na huyu dada ambaye anaonekana hapendi uongo, basi aligeuza macho yake pembeni. Lakini inaonekana kwamba huyo dada alikuwa akimuuliza huyo askari kwa sababu gani anasema kwamba yeye ni askari wakati sio askari, kwa nini anakuwa ni muongo? Askari huyo akawa ametoa sababu kwamba aliachwa na demu wake, ndio maana naye anajidai ni askari kuwakamata watu ambao ni waongoongo huko mtaani. Alivyomfuatilia vizuri mwanamke huyu, wao huwa hutoa msaada kwa watu wasiokuwa wanajiweza huko mtaani, kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Kwa mtu yoyote ambaye anajua ni kweli kwamba ana matatizo, wanamtambua na wanampa pesa. Watu wengi wanashukuru, kama wazee kina nani wanashukuru kweli kweli. Unaona mambo haya. I say wanaita Tiger Robbery. Huyu ndiye DJM. Kama unanicheki kwa WhatsApp namba ni 0678 095 458. Hizo namba zangu za WhatsApp kurusha matangazo pamoja na kukupatia movie online mahali kokote ulikokuwepo wewe. Basi mzigo unafika. Ni wewe na MB zako na pesa yako kidogo tu ambao utanipatia mimi, basi nami nakuunga kwenye huduma kupata mamuvi makali makali kama hivyo. Wanaita Tiger Robbery. Basi hatimaye huyu mama baada ya kuwafuatilia watu akajua kwamba hawa wanafanya shughuli za kusaidia watu, ina maana kwamba ni wa kweli. Alifika kwenye mjengo wao ambao wao nimekuambia kwamba wanafuga viumbe tofauti tofauti, sungura, paka, mbwa, nyani, nini, wanafuga viumbe wengi. Huyu mama alifika akawa amewalilia sana watu hawa. Wao si umesikia kwamba wakimkuta kiumbe wote wanamuokota, wanamsaidia, wanamweka hapa kama maskani. Dada asema na umri wa miaka 5. Huyu binti yake ambaye anaitwa Nana.
一个多星期了，
Nimetafuta takriban kwa wiki nzima. Ilibidi walilia watu ambao wanaongozwa na yule mwanamke ambaye anatoa msaada na naye pia anawachukia watu waongo kwenye dunia hii.
号称是道上的人，都他妈是为了骗钱。
Mama anasema ameshakwenda mpaka kwa waganga Kalumanzila, Itongo na Itongo, lakini kitu ambacho anachojali ni pesa yake tu. Kwa nini hujaripoti polisi?
因为
Hapana. Kwa sababu gani?
它是一只老虎，
Akaambia binti yangu ni Tiger. Aliposema Tiger, kuna viumbe wengine wakashangaa.
没撒谎，真的。
Unadanganya. Akaambia kama mniamini, ngojeni waonyesheni picha. Yaani huyu binti yangu anayemtafuta ni Tiger. Ni kweli anaye picha alikuwa mpiga na huyu Tiger. Sasa akaulizwaje huyu Tiger anakuwaje ni bintio? Akaambia kwa sababu
我是一个动物园老虎，
mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye zoo ya wanyama. Miaka 5 ilikuwa imepita, hiyo zoo ikawa imefungwa. Wanyama wote wakawa wanapelekwa kwenye circus.
不把那老虎。
Sasa kwa nini wewe ulimpeleka huyu Tiger huko circus? Akaambia kwa nini, kwani hukujua huko circus jinsi wanyama wanavyodhalilika na kupata na kuteseka?
野生
Hujui?
我女儿，
Yaani huyu ni kama binti yangu.
有其他的老虎同类。
Yaani hana mtu mwingine na hajawahi kuona tiger mwingine kwenye maisha yake hata siku moja. Yaani maana yake jinsi alivyokuwa akinihudumia mimi na mimi nilivyokuwa namhudumia tangu akiwa ni mdogo, yaani mimi ni kama mamake, ndio maana nasema huyo Nana ni binti yangu. Umeona mambo hayo? Ni kweli ameishi nako tangu kakiwa ni kadogo. Akakafanya kama bintie kwa sababu ni kakike, kakaita na jina la Nana. I say, si mchezo. Na kuna nyimbo alikuwa anamwimbia.
城市里没字养了，
Alikuwa anamwimbia nyimbo, analala wote mpaka akawa ni mkubwa.
岛上
Sasa kwenye historia yake anasema
把娜娜养在了那儿。
alimlea Nana kwenye kanisa moja ambalo liko nje, ambalo halikuwa likitumika, kanisa dogo, kwa sababu watu wakimkuta analea na kaa na wanyama kama hivi, kama polisi watamuhisi vibaya. Kwa hiyo akatafuta sehemu ya nje ya mji, ndio sehemu ambako alikuwa kupata kuishi na huyo tiger ambaye alimfundisha. Na Mafunzo kama yote, ukiongea naye kitu anakuelewa, anafanya. Mbona mambo hayo? Basi wakaishi hapo kanisani kama mtu na mwanaye.
他觉得我们是一样的，所以他对人一点防备都没有。
Yaani aliishi kiasi kwamba yeye akawa amejitoa utofauti kwamba ni mnyama, akajiona kama binadamu huyo tiger. Mama akasema ndio. Sasa ina maana kwamba kuna mtu kamuiba? Akaambia ndio, mtu mmoja anaitwa Lushenge. Kumbe mama anajua kwamba huyu ameibiwa.
企业家、慈善家。
Lushenge huyu ni profesa,
学校刘神奇，著名企业家、慈善家。
alafu isitoshe ni mjasiriamali mtu huyu.
区
Huwa anatoa msaada kwenye mashule, anajenga maabara nyingi, na kila maabara ilikuwa imejengwa kwenye shule ya sekondari, primary, sijui wapi, basi huyu bwana ndo alijenga, anasaidia sana. Alafu isitoshe ni mtu wa aina yake, ni mtu wa pekee kwa sababu anawasaidia watu wa hospitalini, wagonjwa, wa vichaa, anawasaidia sana mtu huyo. Sasa akasema, wanasema kwamba huyu mtu ambaye unasema kwamba amemuiba huyo nana wako ni mtu ambaye ana pesa nyingi, yaani kiasi kwamba anaweza kumiliki hata zoo ya wanyama akawafuga kwa kibali cha serikali. Iweje mpaka afikie hatua ya kuja kuiba mnyama wako mmoja mama? La sivyo unatudanganya, tuletea mambo ya ajabu we.
你长得还可以啊。
什么叫我长得还可以啊？
Watu wakawa wako busy sasa wamwamini.
标本。
Anasema ni kweli amemuiba wa kwangu, mimi sijui, lakini kamchukua. Wao waamini huyo mtu asemekana kwamba ni mtu mwenye pesa, ana elimu kubwa, amesema kwamba ni tajiri, ana pesa za kumiliki mpaka zoo za wanyama kibao.
对，关键他还黑，说他拿去，
Hatuwezi kuamini kwamba atakuibia mnyama wako mmoja tu. Wewe unatakiwa uangalie mambo. Unaona, mama anaonekana kwamba anaongea uongo. Sai,
这骗子真够没耐心的。小姐姐又来了。
你这是炸碉堡呢？
这是我全部家当了。
哎，这太硬了，快！
dada alimwaga kibunda ili wamwelewe, akawapiga na pombe, wakapiga na diko la ukwe, si mchezo. Pesa nini ni aje, sifahamu. Oh, walivyoona pesa, hiyo kazi itafanyika muda si mrefu. Mizinga ya pombe ikawekwa mezani, pesa nini ni aje, watu wasaidie sasa, kama kuna uwezekano kufanyia upelelezi kwamba je, huyu Profesa wa Sheng ni kweli amemchukua huyu mnyama huyu binti kwa sababu zipi? Watu walikula pombe sana, wako wanyama wanafaa kuchungulia na wanataka kupiga nguchu,
这是我自己带的酒。
小杨，咱不跟他。
你怎么变得这么小？
wanafugaga kila aina ya viumbe hapa. Na sasa baada ya kupigwa na kibunda, pombe, diko la ukweli, wako tayari kumsaidia.
你不相信这个吗？
Watamsaidia kupeleza kwamba huyo binti yake ambaye ni huyo Tiger wapi, maanake aliomba sana.
是没办法。你们跟我去个地方，我真的没骗你们。
Anasema ni kweli bwana Shendo amemuiba, akaambia mpelekeni kwanza nyumbani huyu, wala mimi sidanganya, akaambia mpelekeni nyumbani. Ni kwamba huyu dada yeye huyu ambaye anaongoza hii group la kusaidia watu hapa, anakumbuka udogo wake, kuna makubwa ambayo aliyafanyaga kipindi cha nyuma, yanatoka saugi, mengine ya furaha, mengine ya huzuni. Kwa hiyo da, ndo kama hivyo. Huyo jamaa anaishi nje ya mji, ni mtu ambaye ni tajiri, umeambiwa kwamba kila shule ameijengea maabara. Lakini iweje awe amemuiba huyo nana, huyo tiger, huyo mtoto wa kike, iweje? Ndo swali ambalo tunajiuliza. Lakini bado mwanamke aliendelea kutoa story, anasema siku moja kuna tiger mmoja ambaye alijia kwenye zoo, yani zoo sehemu alikuwa anafanyaga kazi,
然后西西突然难产，
yani mama yake na huyo nana alikuwa anaitwa Kishishi, ndo kaburi lake sehemu alikokuwepo hapo. Yeye huyo alikufaga, sawa.
行了，大出血了，准备止血。
Alikufa kwa sababu wakati wa kumzaa mwanaye, basi alimzaa kwa shida, huyo Kishishi akawa hali yake ni mbaya, lakini hata mtoto alikuwa amemzaa siku hiyo alikuwa amekufa. Mama anatoa story, watu wako kwenye kaburi la huyu tiger mkubwa ambaye ndo alikuwaga amekaa naye zoo muda mrefu sana. Muona mambo haya.
Huyu tiger alimzaa kwa shida, akajaribu kumlamba kumwamsha, lakini akagundua kwa sababu wanyama pia wanapojikuta wamezaa watoto wao wamekufa wanajua pia. Muona mambo haya. Huyu binti alimchukua huyu akawa amempeleka sehemu ambako kuna hospitali ya wanyama. Nafikiri kwamba tunafahamu kwamba ziko pia hospitali za wanyama ambapo alimpeleka, lakini mtoto akawa amekufa. Huyu tiger naye siku ile kwa maumivu makali alikuwa ameyapata wakati wa kumfungua mtoto huyu au kumzaa mtoto huyu, alafu akawa amekufa, naye pia alikufa siku hiyo.
我就主动留下来处理他们娘俩的尸体，
Basi wakaenda kumchimbia kaburi ili wamzike na mwanaye.
最后的告别。
Lakini wakati wanataka kumzika tena kwa heshima, alishangaa mkia huyu mtoto unacheza kwa mbali. Dada atoa story. Yaani huyu mdogo ndo sasa ndo Nana. Sasa akajaribu kumwamsha, kumpa pumzi, lakini wakati huo mama yake amekufa.
扩胸运动，
Ni shughuli pevu, si mchezo.
然后小老虎就有呼吸了。
Basi baadaye alimsikia na hema kwa shida, basi akamsaidia akamlea. Wako kwenye kaburi la, wakati anapotoa story wako kwenye kaburi la mama Shishi ambaye ni mama yake na huyu Nana. Kwa hiyo huyu binti anasema alimlea huko kumpa maziwa nini, akawa kama mamake. Unaona mambo hayo? Ndio maana namkubali na namuita kwamba yeye ni mama na yule ni kama bintie, kwa sababu alikuwa ni wa kike. Sawa.
细细看，
Kwa hiyo akiwa hapa kaburini ni kwamba anakaa kama vile anamuona huyu Kishishi na anaahidi kwa macho yake kwamba yeye atakuwa kama mama na yule atakuwa kama binti yake, atamlea kwenye maisha hakuna shida. Alikuwa akikaa kama vile anamuona, alafu hatimaye akapotea. Umeona vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ana haki ya kumtafuta mahali kokote alikokuwepo, kwa sababu ni kweli amekuwa kama binti. Sasa wanatakiwa wachunguze huko kwenye huo mjengo huyu bwana ambaye asemekana anatoa misaada kwa mashule, kwenye mahospitali, alafu na isitoshe pia ni profesa mkubwa. Iweje asimiliki zoo yake mwenyewe na pesa anayo? Kwa nini amchukue huyo Nana? Kwa nini?
你觉得老虎最有可能藏在哪儿？去了他投资的学校、酒店、药厂，甚至养老院，都没有收获。
Unaambia kwamba walitafuta kila mahali, sehemu kwenye wapi wapi wapi, lakini ndio akakosa mahali pa kukaa na huyo kiumbe. Anasema kwamba alipata sehemu fulani ndo akawa anaishi kule kanisani na yule Nana kule kwenye ile kanisa kule, kama jinsi alivyokuwa amesema.
因为忧郁症而自杀
Basi leo walimtafuta huyo mtaalamu Mr. Dr. Shen huyo.
来治疗。
Huyu bwana anachangia huduma ya matibabu pia kwenye hospitali kwa watu wenye maradhi ya akili, walemavu pamoja na watu wenye magonjwa makubwa. Unaona eh?
我们用释放来。
Huwa anawafundisha watu kwa sababu huwa anawafundishaga watu kufanya akili yao kuwa free, yaani kutoa huzuni na kukaribisha furaha. Na anafundisha masomo mazuri kiasi kwamba ukiyazingatia mjomba, kama ulikuwa na huzuni lazima ikutoke.
助手，你找机会把东西放。
Sasa wanatafuta chance ya kumwekea kitu chochote. I say, dokta, tupige picha huku anaibiwa au huku anawekewa kadude fulani kama kiji GPS. Kwa hiyo mahali kokote anapokwenda wanakafuatilia, wanajua mahali anakoishi kwenye milima na kwenye kisiwa cha Zoo. Unaona eh? Ndio sehemu huyu jamaa anakoishigi huko. Hiyo ni maskani zake za siri. Lakini huko mjini ana nyumba nzuri tu na maisha mazuri, lakini kumbe kuna mahali anaishigi kwa siri. Ukiangalia sehemu anakoishi huyu bwana huko ndani, huyu mwamba ambao anamuita mtaalamu Mr. Sheng, anaye masanamu sanamu ya viumbe tofauti tofauti ambao alikuwa akifikiri kwamba siku moja anaweza kuwafufua wakarudi wakawa wako hai. Na ni mtu ambaye anapenda starehe sana, ni mpiga piano mzuri tu, anatembea na mapaka yale mapete yale makubwa, unaona eh?
我们教授研制的新配方。
Pia ana dawa fulani. Hizo dawa ukizitumia semekana kwamba zinakutoa huzuni. Yaani kama umefiwa na mume wako bado unampenda sana, ukija ukitumia hiyo dawa kwa kunusa, Basi matokeo yake mjomba, huzuni na kutoka na utabaki una furaha tu, unacheka muda wote. Na siku nyingine pia hizi dawa zinaua. Ukinywa kwanza unalewa. Sasa angalia kama vile mtu ana macho manne mangapi, lakini kwamba analewa.
一种不可思议的速度分贝，然后加速，他的幸福感已经
Unaona, mtu alikuwa na huzuni anabaki anacheka tu. Yaani anatoa huzuni anakaribisha furaha. Alafu hatimaye mtu kafa.
老大，这算什么？
Nasema mheshimiwa bosi, mbona pumu hii dawa bwana haitakiwi kabisa hii chumba. Tulia. Kukiwashwa mshumaa hivi, basi unaamka tena upya. Unasema unajisikia vizuri.
经历了一个很复杂。
Kwa hiyo wakati ule amezimika ndio walikuwa wanafanya kitu wanaita brain reboot. Alikuwa na reboot akili yake.
听说刘教
Sasa akireboot ndio unarudi kwa furaha. Kwa hiyo siku zote unaweza kukuta watu wengine huko mtaani, mjomba wao siku zote wana furaha tu, wanacheka tu mpaka unaonea wivu. Kumbe enda ikawa ameenda kwa huyu Dr. Shengi. Wapewe hiyo dawa.
我已经觉得
Sasa jamaa zake wakawa wamemwambia, sasa mwenye wewe bwana Shengi, kama unaweza kutoa huzuni ukakaribisha furaha kwa mtu, na ndio kitu Mungu anachopenda. Hauoni kwamba wewe ni Mungu?
您让人产生这些快乐，只有上帝
Unafanya kazi ya Mungu, wewe ni Mungu wewe.
才是上帝。
不
Akasema mimi sio Mungu.
不是上帝，
Mimi sio Mungu.
我的配方才是。
Lakini fomula zangu labda ndio Mungu. Hizo fomula zake anazotengeneza hizo labda yeye ndio Mungu. Hivyo ndivyo huyo mwamba mtaala Mr. Professor au Dr. Sheng anavyoishi. Leo jamaa wako hapa wanapiga hesabu kwa sababu wameshajua mahali anakoishi huko nje ya mji kwenye kisiwa fulani ambacho anakiita zoo. Kwa hiyo sasa wanakula washibe, wanajipanga, wataka waende wakamtembelee nyumbani kwake huyu bwana, ili wapate uhakika kwamba anaozungumza huyo bibie kwamba huyu bwana ndio alikuwa amemuiba ule tiger binti yake Nana.
挡他，
Ngoja tuangalie.
然后扇人家耳光。
这孩子偷风不偷月，偷雨不偷雪，分好坏，专门偷坏人的东西。
我跟老杨认识得有10年了，我们俩是大
嗯，
Sasa huyu bwana alikuwa amevaa kofia, aliulizwa swali.
问题吗？
Nikuulize swali. Uliza.
你老在这
Kwa nini muda wote unavaa kofia la kizamani hivyo?
风杆儿。
Akamwambia ni style yangu. Jamaa anacheka asema naye bonge la kipara.
里面有空调，降温，
Manake kofia inaifungiwa ya condition kwa juu hapo.
干成屋里
Inaye maantena nini? Da.
绝缘体。
Basi ndo style yake, kofia yake ndo kila kitu.
那么我发明了这么多好玩的东西，你怎么不说呢？
哪儿啊？
这火锅你现在吃的正香的，这不是我发明的。
Basi baadaye hai tunaona sasa huko Linshani huko ndo sema wa mbwana walikokuwa wapo, wakawa wamekwenda sasa kwenye ile jengo lile la ule bwana huyo, wakawa wameingia kama mafundi.
截取网络输出信号，
Manake kitu walichokuwa wamefanya, walikata mtandao wa internet kwanza, ili wakiingia waje kama walinzi hapa.
入别墅。
Unaona, wakaribishwe tena vizuri kwamba taarifa ikitolewa kwamba internet inazingua, ina maana kwamba wanakuja.
你这是干着巧了？
Jamaa anasema sio kwamba tumeongea na nyie mkasema kesho asubuhi na mapema, kumbe waliokuwa wameongea nao sio wao. Hawa waliokuwa wamekuja ni wao waliokuwa wamekata. Kwa hiyo wakasema tumewahi. Jamaa na jamba, wewe si nilikwambia zile chapati na zile tambi ulizokuwa mkula zimechacha, hebu nenda kuchooni.
你都打死你！
一手，你马上行动。
Kumbe hivi ndivyo kila mtu anavyogawana kwenye kazi. Wengine nao wanajamba ovyo. Kwa hiyo jamaa akasema waende chooni. Wakienda chooni, sio chooni wanakwenda. Basi tu anajifanyisha kwa makusudi, sijui amekula maharagi, sijui nini, kuchanganya na maziwa, mahindi ya kuchoma na maparachichi.
您是刘教授吧？听声音就知道是您。
Huyu bwana alimsomea ruti zake kwamba ana tabia ya kukaa, kuna kijitreni chake anachopanda, ni treni maalum ambayo inafika mpaka kule kwake.
讲，
我来，我来。
Kwa hiyo binti mmoja huko pale kwenye treni pale,
钱的东西干什么呢？
we mshenzi ukota,
我新来的哇。
we ni mgeni hapa,
那每次都吴管家亲自送的吗？啊？
we si umfahamu huyu jamaa kwamba ni delivery analetaga nyama huku? Kumbe ni staili yao, wanaingia kwa kila namna. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa amepita huko, alikuwa akipita kila kona kwa kiki ili apate kujua tu. Kwanza wanataka kujua ramani ya hii nyumba. Unaona ni wataalamu kweli kweli.
Kila mmoja alikuwa anakwenda kwa staili za aina yake kwa nia na madhumuni ya kuhakiki na kujua hii ngome ya mtaalam Profesa Shen ikoje.
我有个朋友，他体会
Manake binti ametoa pesa yake karibia nyingi, anatakiwa hiyo operation ifanikiwe.
很可怕。
Sasa
他就是
huyu bwana akasema huwa miti ina tabia kujidai na kuwa mirefu kwa ajili ya kwenda kulifikia jua, na mizizi nayo ina tabia kwenda chini, sijui kufikia nini. Yuko kule huwa anakuaga na maneno yake mengi, ukiongea naye basi anakutoa stress, anapiga story sana. Huyo mtaalam wanamuita profesa, ni mtu wa story sana, unaona eh? Sasa bwana alikuwa anachungulia, kuna sehemu akagundua jinsi inavyofunguliwa, mbeba mandoo ya msosi ya nyama. Kwa hiyo akiingia likifunga, kwa mtu ukija kizembezembe huwezi jua kwamba sehemu hii kwamba ina mlango. Ya akagundua hizo ndoo za nyama huko sehemu kupelekwa huko, inakaa ndo mahali yule tiger alipo. Kwa hiyo anaperemba kwanza, ni kuperemba kwanza, ajaribu kutafuta mlango wa nyuma ambao labda siku moja wakija wakiingia hapa ni mlango wa kutokea.
一对双
Bwana anaendelea kupiga story, anasema unajua huzuni na furaha ni vitu ambavyo ni mapacha, lakini ubongo wako ukiujaza furaha basi huzuni inapotea, alafu huzuni inasahau kabisa.
大佬，悲伤给我，
Unaona eh? Hiyo ndo furaha.
给我从来不会在月亮的背后。
Mimi nabadilisha furaha, yani nabadilisha huzuni kuwa furaha. Yaani stori zake huyu bwana ni mtu wa story sana.
数字接收器
Mawasiliano nakatwa, utakiwa uwasiliana. Jamaa akaambia hiyo system inazingua, unatakiwa ifanyie upgrade hiyo. Unaona eh? We up to date. Jamaa akasoma akajua hapa kama tukija time ya kutoroka italeta shida.
还落了人来，
Yuko wapi yule jamaa huyu repair mwingine uko wapi? Kumbe repair mwingine huko huko alikuwa anapima sehemu siku akiingia mahali pa kutorokea ni wapi.
这不是让你们玩的，走火了怎么办？
We, toa hiyo bunduki. Pumbavu, sije ukafikiri kwamba ni toi, ni bunduki tena hizo. Jamaa ndo anarudi.
曾经是一座修道，
Anasema kwamba hili tumbo bwana hili da.
楼上一个地
Say, kumbe alishachungulia kote. Kwa hiyo walikuwa wamerudi huko wakawa wanapiga sasa hesabu jinsi sehemu kulivyo.
有半小时。
Kwenye ile saa kuna muda ukifika muda fulani kila mtu anahadisia alichokuwa amekiona.
这个胖子，我看见他，
Anaambia kuna mtu anakwenda kwenye chumba kama chumba cha kusoma, kumbe sio chumba cha kusoma, ndani yake kuna mlango, alafu mbeba mandoo ya nyama.
我肯定
Kuna mahali pia kuna safe.
需要一张
Hiyo safe wao ni wataalamu pia wa kufungua safe kama hizo.
办公室。
Hapo kuna mlinzi mmoja anakaa na kuaga na bunduki masaa 24. Naonyesha hapo kuna chapaa. Kwa hiyo tukiingia huko hiyo pesa lazima pia tuibebe.
办公室。
Wanapiga hesabu lakini huyu jamaa yeye ni mnywaji wa kahawa sana, halalagi. Akaaga masaa 24 na bunduki yake iko hapo.
当然
Je, mahali pa kutokea? Yule alikuwa amekwenda mpaka uwasema sehemu ya kutokea ipo, lakini unaweza kuvunjika mshipa tarabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke nini?
走的路。
Tuweke kitu kama njia, alafu tutoroke kwa kutumia boti. Wakagundua kumbe unaweza kuescape kwa kutumia boti. Wataka njia hata ya treni, na hiyo boti itakuwa na mara kidogo. Kuna mtoto amekuja, wakafunika ile kabati lao kutaka kujua. Huyu mtoto anauliza kwamba bosi wenu ni nani?
我来寄养这个，
我们这儿只寄养活的。
它就是活的呀。
Bwana, huyu binti aliyekuwa amekuja hapa akawakatisha jamaa wakiwa kwenye plani. Anasema amekuja na toi lake la jogoo. Mamake amekufa. Mama amekufa wiki iliyokuwa imepita.
他不在，
Kwa hiyo anataka mtu akubaki na ili toi la jogoo. Anasema lakini mama amekufa, anafikiri kwamba mama nafsi yake iko ndani ya ili jogoo hapa, ili toi.
俺也没去。
Kwa hiyo anataka ili jogoo libaki hapa kwenye nyumba. Huyu akasema sisi tunakaa na wanyama sio matoi. Wewe kama unampenda mamako, kwamba kwa nini usibaki na mamako huyu nafsi yake hilo ukalitupa? Anaambia unajua babangu alinifundisha ukifa mtu akiwa amekufa amekufa tu. Anaambia nilitupa ili litoi mbali.
养在这，
Na mimi najua kwamba nafsi ya mamangu iko hapa, sitaki kulitupa.
看看。
Nataka mliweke hapa ili litoi, ili niwe nakuja kuliangalia hapa kama vile nakuja kumtembelea mamangu.
看见妈妈了吗？
Akaambia unamwona mama?
他觉得他妈妈没死，每天晚上都。
Mamake hajafa. Kwamba huyo binti alisema kwamba mamake yuko mahali. Kumbe mtu ukifa basi nafsi inaweza kugeuka ikawa yuko kabatini, mvunguni, yani mahali kokote. Kwenye kile kijiteni huyu dada, hii ni story alikumbuka kipindi ya msimu wa nyuma ya ule dogo. Kwa hiyo akawa anatoa story ya machungu, ilikuwa karibu na ule dokta mkubali. Kwa sababu dokta anapenda sana watu kuongea ongea sana.
死亡
Dada anasema kwa hiyo mimi siogopi kifo,
灭的，是没有真正的死亡。
hakunaga kifo cha kweli. Yaani kitu kilichokuwepo tu mtu akifa ni huzuni. Manake nafsi huwa haiangamii na kuwepo. Unaona mambo haya? Kwa hiyo kama unakumbuka habari nyingi, unatakiwa uzishinde, jiandae, pambana ili uweze kurudisha upendo kwenye roho yako. Yaani manake kwamba bwana anasema yeye ni kama driver ya upendo. Anafundisha watu namna jinsi ya kuweka upendo kwenye akili zao. Aida kwamba ni mtu ambaye ni filosofi sana mtu huyo.
吴川普。
我个微小毕业。
Sasa walikuja kugundua kitu kimoja pia kwamba huyo mlinzi anayekuwa kwenye hiyo safe masaa 24 huwa anafanyiwaga massage na nesi.
王子，
Nesi ambaye anayetoka kwenye jengo, yani kwenye kazi yote ya kuhusu masuala ya massage. Anakuja, wanakujaga tofauti tofauti.
侬呼吸个枪啊！
Sasa bwana alishaambiwa kwamba ana bunduki muda wote. Anamuuliza kwamba wewe bwana una bunduki, manake leo ndo wamekuja sasa kuingia kwenye ile jengo ile wajue kwamba wamekuja kuyafeka. Ya sema kwamba bunduki, wanaume wote wanapendaga bunduki.
我外貌老在行啊。
Binti akasema mimi ni mtaalamu sana kufanya masaji na kugarantii kwamba atakufanyia bonge la masaji. Alafu kama ni vipi mtakuwa mnakinipa kazi, mimi ndo nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara. Huyu bwana anayachwaga hapo kama mlinzi mkuu kwenye hiyo sefu. Akubali afanyiwe masaji akiwa anajua kwamba huyu ni nesi na taarifa za kuja hapa nayo. Akaweka kidonge cha sukari ya kumlewesha. Sasa binti akashangaa hiyo kwa sababu anamfanyia message alikuwa anatakiwa subiri kwanza. Manake inatakiwa kikae kwenye maji kwanza kiyeyuke. Sasa huyu bwana atashtuka kwamba nani kaweka ibonge. Mbona bwana anasema da, hii sukari mbona ziyeyuki mapema? Akawa anakula. Binti akaona basi kumbe huyu ni boya eh. Dada alifikiri kwamba anashtuka, sema hizi kahawa za siku hizi nani anaweka mabonge ya sukari huku? Mekala hilo bonge.
一点点糖分。
Sasa binti anamwambia kwamba ukiwa unafanyiwa massage sana, unatakiwa unakula vitu ambavyo ni vya carbohydrates. Unaona mambo haya? Wanchwa. Habari yake alikuwa ameshakwisha. Hilo bonge la kumekula ndio binti alikuwa amemwekea. Basi akawa amelala usingizi. Kwa hiyo wataalamu wanafanya shughuli yao. Muda huo huyo mwamba alikuwa yuko kwenye teni kule, anapiga tu story na mademu. Huyo profesa huyo yuko kule mtaa wa saba. Hawana jilambalamba eh. Shughuli ni pevu.
哟呵，还打扮上了，个老流氓！
Da, umeshalala saizi? Ah. Wafungua ile sehemu ilikuwa kumeiona namna ya kufungua. Kwa hiyo wanaingia ndani kwenda kuangalia kwamba kulikoni. Labda huko ndiko ambako huyo tiger alipo. Umeona eh? Wazama ndani namna hii.
我就说有金库吧。
Aambia si nilishaambieni kwamba kuna volt hapa. Sasa hii volt da, jamaa anaye masanamu ya goldi mengi, anaye vitu vya thamani sana mtu huyu.
这中间是一个小金人，你说他到底是谁呢？
Na hili statue lilokuwa hapa katikati ni la nani hili? Ese, la madini. Bwana dada akaangalia.
娜娜不在这儿，
Anasema huyo chui hayuko hapa. Labda atakuwa sehemu ya kuingilia sehemu nyingine. Akamwambia twendeni. Anaambia msisogee, kaeni kwa kutulia.
与悲伤就好像一对双胞胎。
Anamkumbuka sasa huyu bwana jinsi alivyokuwa anapiga naye story siku ile kwamba furaha na huzuni ni vitu ambavyo ni kama mapacha.
和水里的倒影一模一样。
Anasema kuna reflection ambayo inatakiwa hapa ya kuhusu habari ya, kwa hiyo mnatakiwa kuwa macho kwa story yule bwana alizokuwa anapiga. Kwa hiyo akazungusha. Alivyozungusha akapata mlango sasa wa kuingia pia ndani zaidi. Wanafika huku,
听我说，
angalia Wekshu, siuangalie. Huyu sio Nana. Sio Nana huyu.
Manake aliogopa akafikiri kwamba Nana labda umemrenja renja, umemweka kama tuli
看，
kama lisanamu. Anaambia sio Nana huyu.
这个就是给娜娜准备的。
Akaambia labda yeye mavazi yameandaliwa kwa sababu ya Nana. Manake jinsi alivyokuwa nimemgundua bwana wakati tunapiga naye story, anasema kwamba anaye ndugu yake, alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Nana. Alikufa akiwa na umri wa miaka 10. Mdogo wake wa kike. Unaona eh?
刘神奇的妹妹叫娜娜，
Yaani dada yake alikuwa anaitwa Nana. Nilikuwa nakumbuka stories alikuwa anapiga kule kwenye treni.
他们之间一定有什么。
Kwa hiyo na wewe huyo Nana ni kama binti yako huyo, yani Tiger wewe umemfanya kama binti yako. Kwa hiyo kuna sababu ya muingiliano hapa yeye kumchukua huyo Nana huyo Tiger, kwamba naye alikuwa na mdogo wake anaitwa Nana ambaye alikufaga akiwa na umri wa miaka 10.
那感情。
Na wewe umemchukua huyo Tiger umemlea kama mwanao unamuita Nana. Kitu ya binti akaulizwa huyo dada kwamba kitu gani kingine alichokuwa amekuambia.
他还教我
Pia aliniambia mimi
怎么样从痛苦里解脱出来。
namna jinsi ya kutoka au kuondokana na maumivu.
上了都。
Hebu acheni kuniogopesha bwana, mnazungumza nini?
来干嘛来了？我们就一
Hebu niambieni kwa sababu gani tuko hapa? Si tuko hapa kwa ajili ya Nana.
干嘛？
Wewe nini unafanyaje?
娜娜生死都
Unafanya ibada nini wewe? Oya, oya.
你说的话。
Amka. Achungulia, wakawa nasikia nini? Kitu inaunguruma ndani. Wakajua Nana yuko hapa. Walifika sehemu nyingine ujamaa, hiyo sehemu yake kama monaki fulani hivi. Kote kwa wameingia wanamtafuta huyu Nana. Na sehemu iko kama zoo.
娜娜，
Nana. Dada alikuwa akimuita kila kona. Nana yuko wapi?
画了都啥？
Sasa ukuta uko wapi hapa? Walijaribu kuangalia kila kona. Umeona eh? Kutafuta kote huko si mchezo. Saka ala balaa. Basi walimkuta yuko hapa. Anambia ni Tiger huyu. Huyo ndo binti yake na huyo mama alikuwa mlea ambaye alimpa jina la Nana. Anamwambia kwamba utajiri hapa ni naye alikuwa na mdogo wake wa kike anaitwa Nana, alikuwa amekufa akiwa na umri wa miaka 10 tu. Umeona eh?
我要
Basi mtu na binti yake alipokuwa wamekutana walikumbatiana namna hii.
不让，
Ndio hivyo, hasa mimi nisemeje? Yeye ndio maana yake.
我要看着你长大的模样，我要为
Alikumbuka ni nyimbo alikuwa akimwimbia kwamba nitakuimbia unatakiwa ukue, nitakuimbia milele, nitakutoa kwenye maumivu wakati mgumu na nitakulinda, wala sitokuacha hakika. Si mchezo. Wow.
你。
嬉皮，队长，
我吗？
你我
Ndo mimi, ndo wewe.
还跑？
Hii ilikuwa ni ya siku mbili zilikuwa zimepita. Kwamba wametuwekea picha hapa za siku mbili zilikuwa zimepita, inamaanisha kwamba hizi sio kamera za siku hii ya leo, hizi hazionyeshi, ina maana kwamba kuna shida. Jamaa walinzi wa hapo wa ukweli si wakashtuka. Kule kwenye zile nani wametegewa picha nyingine, siku na ile style unawekewa picha nyingine wafikiri kwamba mko live tu ni hapo hapo. Kumbe hiyo live wenyewe wazee wakubwa ndio wako wanafanya kazi. Sasa wamesanuka ni kwamba wanakuja. Muona mambo hayo. Sasa kuna shaka, ni shida jo balaa.
没事儿，我们娜娜知道好办，她现在已经知道你们是她朋友了。
我也要，我也要。你不是死人吗？
对不起啊，不是，那边还有个门，跟我来。娜娜，跟上。
Ni shida. Waliposanuka unachezea sharubu za Tiger mzee mkubwa. Oh, haya. Kumekucha. Yaani hivi kweli huyu mlinzi ana akili kweli? Anachezea sharubu za Tiger mzee. Sasa ni kizaazaa. Walipewaga maagizo wakaambiwa kwamba vyote vile ambavyo vitakavyokuwa wasimshambulie Tiger. Sawa eh? Wanatakiwa wawashambulie binadamu. Watu walikuwa wamejificha hapa. Sasa kumekucha. Huyo Tiger ni muhimu sana kwa ule mzee. Kuna sababu zake za kumuibaga huyo Tiger anaitwa Nana. Muona mambo haya? Haya, tuende sawa. Tiger aleta shida. Kumbuka aliandaa sehemu ya kuescape. Ile sehemu ya nje waliwekea reli. Huyo mlinzi wa kwanza sina msaada naye. Habari yake imekwisha ya siri. Hasa waliambiwa usishambulie. Wakampiga na dawa fulani. Muona eh? Hiyo dawa inamlewesha ngeu. Twende Nana. Nana kabla hajakata moto mzee mkubwa. Sasa ni shughuli pevu. Piga madunganya walinzi pumbavu. Haya, kijigari chao kinawasubiri. Jamaa kaambia dandie. Ni kijiboti kinatembea. Piga chuma, piga chuma. Wai. Kijiboti fulani kina njia za mara Tiger amelewa. Ngoma inashukaje hapo kwenye msereko mzee kwa njia ya reli. Kijiboti iko kiingia hapo majini mzee mkubwa. Ngoma inatembea. Da, jamaa akashangaa sema njia iliwekwa saa ngapi? Mbona tulisomewa ramani muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo Tiger ameondoka. Sasa wako barabarani wana enjoy. Wanafikiri kwamba kazi yao imekwisha kwa kile kibundo ule mama alikuwa amewapa. Inabidi sasa wakati wa kujipongeza. Lakini da, kumbe wakati nyie mnapoiba wako watu wengine ambao walikuwa wanafahamu ramani, wanasubiri mtoke huko kote kwenye hatari, nao ndio waje kuwaibia sehemu nyeupe kiulaini kama hivyo. Muona mambo hayo? Mbishe za kuiba mzee na shughuli. Mnapanga ratiba wote na njia mahali pa kutokea. Alafu kumbe kuna mmoja hapo naye ana kagrupu kake na kwa amepanga kwamba saa fulani tukiwepo tu pale, ninyi na nyie mnakuja kuchukulia pale, biashara ilikuwa imekwisha. Watu wapenda kitonga au watu si mchezo, watu wapenda vitonga balaa. Huyu ile dawa alikuwa amepigwa sio nzuri, hata akisimama ni chini bu. Umeona eh? Imemlewesha sana sana, amelewa. Ah, balaa, mara chini bu. Noma sana.
还得让他再缓缓。
Dada akasema kwamba hiyo dawa itakwisha muda sio mrefu, kwa hiyo atapona tu, ataamka. Sehemu alikokuwa mpita kumbe anasubiriwa. Hasa walikwenda kumchukua Tiger wa kwao. Wale walikuwa wanapiga hesabu ya kuibia huko katikati, kwa sababu kuna msinichi aliwasikia. Wao akajua kwamba wale jamaa walikuwa wamekwenda kuiba statues. Yaani kuna zile sanamu za gold ambazo za ule mzee. Wao ndo wakajua watu wajipongeze hivi, lazima watakuwa mpiga hela. Sasa mara kwa ghafla kumekucha, ndo kugundua balai iko hapa imekuja. Hapo vibaka. Yaani wanajua kabisa jamaa wameiba zile sanamu za gold zile walizokuwa wamezikuta. Kumbe watu walikwenda kuchukua nini? Kumchukua Tiger. Wavaa vinyago. Kwa hiyo wachache ni watu ambao wanawafahamu na walikuwa wanajua deal, lakini sasa walikosea. Watu wakwenda kuiba mali, walikwenda kuiba kilichokuwa chao. Tena walikwenda kumuiba Tiger. Sasa wanawasearch. Sasa wakati wanapowasearch kuna mtu mmoja hasachiwi. Ndekaa naye atakuwa yuko mmoja hapo wa hiyo dili. Manake akimwangalia wanaangaliana. Na huyu binti naye anaangalia, mbona huyu anaangaliana hivi na huyu? Huyu anamwangalia kama vile anamjua. Atakafunue dada anajua Tiger yake huko amelala, ile dawa bado hajaamka.
留一个摩托艇给他。
Sasa wanatakiwa waachwe kwenye maji, watu wachie boti na mali zote ziko hapa.
机器呢？
Jomba anasema si ni TV show tu, TV show. Wanataka kuleta shida. Kumekucha. Umeona eh? Kuna amri ilitolewa kwamba jamaa waachwe hapo majini, jomba wachukue boti. Wanajua hapo huyo tiger sehemu aliko kumelala kumefunikwa, wanajua ndo mahali mzigo upo. Da, kuna samaki wengine wana njaa. Kamata kamata. Hey, hey, hey. Oh. Ya mama apigwa ngumi moja akazimishwa. Ataka bunduki kama ameanguka majini. Umeona eh? Wakaachwa. Manyamera wamekacha. Hata mahali huko mpitia hatujajua.
就这么被截胡啊？
没瑕疵，没瑕疵，我就知道水路不靠谱，幸亏我留了一手。
Basi wakati umetoka, yani umechoka. Hasa walikuwa wanavutwa kwa nyuma kwa sababu kale ka usafiri kalikuwa katosha ulikokuwa umeachiwa. Da. Wakuja kuangalia hivyo watu wampotelea kule wale. Jomba akasema Lin Lidao
198。
amezaliwa Aprili mwaka 1980. Kitambulisho chake ndo hiki hapa amekiacha. Ina maana kwamba huyu ndo ametuvamia. Anaishi mahala fulani mahali fulani. Alipigwa moja huyo, alikuwa anaonyesha hivyo vitambulisho mzee mkubwa.
特别不好。
Jomba anasema nkalala sana.
你们
Mzee huku ameshaibiwa huyo tiger huyo.
不了理。
Sasa kuna sehemu yake anasema kwamba huu mchanganyiko hapa, hata chuma ufunguo ukishusha hapa sekunde za kuhesabu ukipandisha umeyeyuka. Kwa hiyo hii ni acid kali. Unaona mambo hayo, ufunguo umebaki. Wewe ni kama mlinzi alikuwa nimekuacha.
跟个窝囊废似的。
骂谁呢？窝囊。
Hawa anapiga hesabu ya kile kitambulisho. Watu walikuwa wamekuja kutuibia. Kwamba wewe alikuwa ameacha kitambulisho kwamba ni nani? Hebu angalia hata jina lake hapa. Anaitwa Lin, yani Lin Lidao. Alipotaja hivyo mwanamke anashtuka. Dada akamwambia unamfahamu eh? Mbona ikisema Lin Lidao na kitambulisho chake ndio hiki hapa na picha yake ndio hii. Jomba akamwambia shida yako ni nini?
一个是内奸，
Wanasema hapa lazima kutoka kuna msaliti.
骗了过去。
Haiwezekani tu tukaibe sehemu ya shida namna hiyo alafu tuje tuibiwe juu kwa juu nasi. Hii inaleta tabu. Sasa huku hao walikuwa wameonyeshwa kule kwa Profesa Shengi. Anasema hebu mkomvizini mtu mmoja aingie mwenyewe hapo. Aanze mtu mmoja mmoja mpaka nijue ukweli. Nana anamsaliti mpaka huyu Nana kaibiwa. Hapana, isemi sianzi. Ni wale jamaa sijui anaonekana kama Beijing, sijui opera, sijui nani. Wanasema kwamba walikuwa wamevaa mavinyago huko kama maemoji. Anasema eti walikuwa kama maemoji.
呀，
Wewe ni msaliti bwana.
怎么不可能？
Iweje nilivyokuwa mtaja ile jina ukashtuka? Mimi nafikiri kwamba labda wewe ni msaliti. Akaambia hapana.
你就是想让我走，全世界都知道。
Wewe tutume kule kwenda kumtafuta Tiger.
自己找那么多麻烦。
Kumbe ni ujanja ujanja, alafu unakuja ku mdili eh?
让他觉得我是个骗子。
Ulikuwa kwenda nini eh?
你说他是个女护士，
Tuambieni kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa anasema kwamba ni nesi, ambaye alikuwa anakufanyia wewe
我就是
pumbavu. Ingia huko.
有喝咖啡，
Kumekucha. Akaambia siku nyingine, yani ukumbuke usiongeze sukari kwenye kahawa. Manake ndo kitu kilikuponza wewe.
我说这里边最不可能就是小雪。你想啊，
Hebu angalia.
半道了，
Huyu hawezi kuwa. Yeye alikuwa anataka kumsaidia Nana. Alafu tena atafute watu wamuibe tena, haiwezekani. Kwa hiyo msipigane kwa sababu sisi tunajua huyu mwenyewe kitambulisho ndo tunatakiwa tumtafute mahali kokote alikokuwepo yeye. Lazima tumwadhibu. Ujamaa baada ya kudumbukia huko hakuungua.
好吃。
Na huyu anafikiri kwamba alikuwa ni cheni na katika katika, kumbe ni vitu vya kutafuna mzee. Kwa hiyo alikuwa anatishia watu. Anaje mangu sio msaliti.
Nilikuwa nakutishia tu kwamba nakutoa wengi, kwamba siku nyingine ukiwa kwenye kazi acha kuongeza ongeza vitu unaletewa na wanawake. Nachukia sana tabia hiyo. Lakini mmoja alikula chuma hapo hapo, mtu mmoja ya ukweli, si mchezo, kwamba yule endekaa mshenzi mmoja alikufa kule upande wa pili.
把藏那儿的车开过来。
还找啊？
废话。
Hasa hawa jamaa wameiba wakiwa wanafikiri kwamba ni tattoo, yani statues, masanamu ya goldi, lakini kumbe watashangaa watakapofika, wanashangaa wakutana na tiger. Wakapiga hesabu, wakamtafuta jamaa mmoja ambao alikuwa anamuhisi anataka kuescape, akamshikia hapo kwa nje kwa mguu hapo, atasema kwa sababu sasa huyu tiger hajulikani yuko wapi, na ndio ilikuwa ni kazi wale walikuwa mpewa pesa, walikuwa wanatakiwa wamsaidie huyu mama ampate mwanaye. Amepitia mtaa wa saba kakacha, amechomoka.
这个就是那条大个鱼头吧？啊？
Akaambia huyu jamaa ndo alikuwa na kama kichwa likubwa ambalo alikuwa amevaa maski ya samaki. Ameescape lakini ameacha simu. Simu ya mwisho kupigwa hapa, ngoja tujaribu, tajua kwamba huyo tiger amepelekwa wapi. Ni mtu mmoja anaitwa Wayu.
啊？
Wayu. Inabidi wamtafute huyo Wayu sasa hiyo simu, kwa sababu namba yake ilikuwepo hapo. Wayu bunjo.
这哥们在车里困了2天了，饿得把一袋狗粮都给搓了。
你没在里边拉屎吧？没有拉屎，不是。
Jamaa anasema alikuwa kwenye gari, alikuwa amefungiwa kitu kama siku mbili hivi. Hakula chakula, akawa anakula tu chakula cha mbwa kilichokuwa kwenye gari.
馒头大小了。
Jamaa anasema kula iko chakula kinamletea tabu, kimejaza tumbo, utafikiri kula matikiti maji.
出来。
Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea kwa mara kitu gani.
去的，不管是里边
Gari ilifungukaje mlango sasa?
的手，
Imevunjwa loku bila remote, ilifungukaje?
你认识林立道吗？
Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Lili Dao? Akaambia sijawahi kumsikiaga hata siku moja.
谁呢？
Na hii simu ni ya nani?
那我捡的。
Sijui. Unasemaje?
哎，姐姐捡的，你听不懂？
Ah, ilikuwa tuko mtaani nimeipata.
不应该偷车，我偷车是错的，你们就把我当我放了吗？
Ni kosa langu. Hebu niacheni mimi niende bwana, mimi sihusiki. Akaambia
你就是偷车未遂啊，没必要把我锁起来嘛！哎，
acheni kunifungia bwana. Hey. Oya, mimi sijui chochote. Mbona mnakuja kunifungia huku asieni kuna masungura huku inakuaje? Ala. Basi wataka wajue imekuwa kuwaje. Huyo chui atakuwa mpelekwa wapi yule? Huyo tiger. Unaona eh?
安娜，
Mara kidogo kuna binti moja popo wamfungulia. Huyu dada ambaye akampoteza tiger wake huyu.
火的吗？你还
Kwa hiyo huko upande wa binamu yako yuko wapi?
他在哪儿？你想好了再说。
真
Nakuomba uniambie mapema kabla hawajarudi.
我还以了，所以他让
Akaambia kwamba aliniambia tu nije nikuangalia, akafikiri kwamba umeolewa kwa sababu alikuwa anakupenda.
我怎么
Anakupenda sana mpaka sasa hivi.
要，因为那天我就在窗子外面。
Unaona eh? Sasa kwa nini aniibie mimi? Akaambia unajua sisi tulisikia kwamba mnakwenda kuiba kwenye vault. Tukajua kabisa kwamba nyie hiyo ni biashara mpya. Mimi nilikuwa nikisikiliza nikajua kabisa kwamba mnakwenda kuiba nini? Zile statues.
要抢金库？所以
Walijua kwa sababu siku ile yule mtoto alikuwa amekuja pale ndio aliwasomea ramani.
丢
Akahifadhi lile litoi lake pale, kumbe alikuwa akiwasikiliza story wanarekodi, wakajua kwamba jamaa wanakwenda kuiba. Umeona eh? Yule dogo alikuwa amekuja pale, kumbe alikuwa ametumwa.
啊！
Kwa hiyo jamaa alipokuwa amejua ile siku anakwenda kuiba, ya sema kwamba sio gold tulikuwa tumekwenda kuchukua hiyo sijui misanamu ya gold, ni chui.
是说我们在山上打配合，怎么用完就把我搞忘了呢？
相信了一个最不该相信的人。
你以前也不是一样吗？
Basi akamtorosha huyu baada ya kutoa ukweli, na akasema mahali huyu jamaa anakupatikana kwamba ni sehemu gani, huu kwenye milima fulani ndio sehemu alikuwa kumejificha. Hasa binti, kwa sababu kumbe alishawahi kuwa ni mpenzi wake kabla, na sehemu ile alikokuwepo ni kwamba waliibiwa. Binti alikuwa anachunguzwa kwamba labda ana mpenzi mpya nini, yule mtoto alikuwa amekuja kuleta ile sanamu la jogoo kwa siku ile.
Unaona mambo hayo? Ajue kumbe ndio wakasikia kumbe walikuwa na mpango wa kwenda kuiba kwenye vault. Walikuwa wasikia kwenye vault walifikiri kwamba ni mali.
咱俩，
Kwa hiyo huyu ndio alikuwa binamu yake. Unajua mtu na binamu yake basi wanakuwa ni wapenzi pia.
雪儿，你说为了你我都这样，
Ni wewe. Wewe ushachana mbona tabia kunifuata fuata kweli? Huyu binti anakuja kuchungulia huyo chui yuko hapa. Huyo tiger. Nana hamsikilizi tena kwa sababu anamuona kwamba yeye amekuwa akimnyanyasa, anamwacha anateseka. Tena leo amekuwa na
那是我。
anaambia Nana ni mimi, pigwa cheni. Hataki kumsikiliza kwa sababu amtelekeza. Akamwambia mimi sijakutelekeza, inakuwaje Nana?
要了，这就是一畜生。
Usiongee hivyo. Unamuita Nana limnyama la pori hili.
我聪明吗？你在这养活他，这地方既危险又安全。
Hii sehemu ndio sehemu ambako ulikokuwa umemlelea, lakini ni sehemu ambayo ni hatari. Si ndo maana yake? Ni kweli ni huku kanisani kwenye milima ndo mahali binti alikokuwa umemlelea. Ambia Nana anatakiwa niondoke naye.
你说你抢金库，你就抢金库呗，你把人老虎给抢
Badala ungeiba kule mavitu ya thamani kuja kuiba wanyama tu akipuuza, isio mwanamke umekuaje?
信用，我问你，我就那
Akaambia acha kuniletea tabu kwa sababu mimi nimeshajua siri yako, nataka kumuuza.
走了，
Wewe umemuibia taiga wake, bullshit.
有关系啊？你连
Ni wa kwangu. Akaambia hii ni biashara na mimi nimeshaongea naye. Mimi nitakwenda kumuuzia kwa sababu nafikiri kwamba huyu kufuga wanyama mjomba. Sasa akampigia story. Kuna wanyama wa kufugwa, lakini kuna wanyama wengine wa kufugwa ni issue sana. Kama tiger, simba, huo unamfuga mtu anamchukua kwa anamrudisha kwa gharama yote ile.
信用，我问你，我就那这是什么关系啊？
Niambie,
跟我有关系，你把人老虎给抢走了，
wewe umemuiba tiger wake.
抢吗？
所以跟我有多被动。
Wewe si uende ukaibe huko kwenye volti. Wewe umeniingiza mimi kwenye matatizo mjomba, mimi niko kwenye mtego kwa sababu watu wanafahamu kwamba ni mwanamke wangu.
我跟人说那号财神爷转世，
Mimi simtaki huyu. Nimemwambia kwamba yeye huyo wala hamtaki huyo tiger wako.
2号财神爷，
Anasema Nana alizaliwa Julai tarehe 22.
他是那天走了。
我跟
Na hiyo Julai 22 ndo siku huyo mdogo wake aliyekufa wa umri wa miaka 12 alikufa. Kwa hiyo wewe unaitwa Nana, mnaendana. Kwa hiyo akimuua huyu, ana imani kwamba atamrudisha yule mdogo wake. Ndio imani yake huyo mtaalamu, kwa sababu kumbuka na mambo mengi. Kwa hiyo hilo jina tu na tarehe tu ndio vitu ambavyo vimemfanya mpaka akamtafuta huyu tiger akamchukua. Muona mambo hayo? Na anasema kwamba atamkuta naye huyo ndugu yake kimaukweli.
你总女儿女
Kwa hiyo Nana sio wa kwako.
我知道在你。
Huyu ni beast, sio mtoto wako pumbavu. Dara anasema ni mwanangu huyu.
20个顶挑了吧？
Akaambia mimi nadaiwa madeni. Nadaiwa kama milioni 2.
100万核算，
Unaona mambo hayo? Na ama sanamu yako uliokuwa umeniletea kwa sasa hivi sijui nini, shilingi 200,000 haitoshi.
差不多，人家这个成交价都到817万了。
Akaambia mavitu yote ambayo alikuwa amekupa ni karibia shilingi milioni 8. Huyu mwamba akasema milioni 8 ni utajiri mkubwa.
给你开个虎园都行。
娜娜，我们走。
嫂子，你那个爱好太……
Hiyo milioni 8 unaweza kwenda kununua tiger mwingine ukamlea. Huyu tuachie, ndio yule bwana anamtaka huyu huyu. Mara kwa ghafla kumekucha. Wenye tiger wanamtafuta huyu tiger amekuja, manake sio wa kwao. Huyu anataka kuescape mjomba, alikuwa akinyoa, aliwekwa chini ya ulinzi haraka sana iwezekanavyo. Ambia pumbavu, utanyosha maelezo leo, bloody fool, si mchezo.
小子，你就快到了。
我很好奇一个事情，如果给你们选择，从悬崖跳下去，
Kwa hiyo purukushani hiyo hatukujua kwamba huyu tiger wapi alikuwa amekwenda. Na kale alikuwa ni purukushani nzito, akawa ameshindwa kuondoka naye kiasi kwamba labda polisi wameshamchukua yule tiger huko mahali amehifadhiwa. Muona mambo hayo. Hasa hawa wataongea vizuri kwa sababu nyie mmekuja mkamchukua Nana. Mimi na mwanangu mdogo wangu aliyekufa kwa takriban miaka 10 iliyokuwa imepita.
10天我去的时候，被人家的藏獒咬伤了，
Alivamiwa na mshenzi mmoja anaitwa Teban.
我救不活他。
Kampeleka hospitalini akakaa siku 12 lakini hakupona akafa. Huyo mdogo wangu wa kike. Huyo Teban nilimtesa kwa kutumia ethanol, ephedrine. Unaona, yani hizo ni acid na chemical, mpaka akawa amekufa.
我用了20
Hiyo ndo mara yangu ya kwanza.
Yaani nimekaa nikiwa namkumbuka Nana kwa takriban miaka 20 ndio kumepita. Leo nilipokuwa nimekuja kumgundua kuna mtu anaitwa Nana, mnyama huyu. Basi nikamfananisha na mdogo wangu, nikamwambia mimi ni kakako, basi nafsi yako itakuwa ni nafsi ya mdogo wangu, vitu kama hivyo hapo. Akafanya na sherehe utakaoamini. Leo imekuja mmemchukua, wakati ndio nilikuwa na mpango wa kumrudisha mdogo wangu arudi. Nana kwa Nana.
带给
Yaani nimesahau maumivu yote kwa muda mfupi.
不是外面这个世界。
Dada akamwambia ni mpumbavu. Maumivu haya husababishwi na dunia, moyo wako ndio unakupa maumivu. Manake we ni kichaa, huwezi kufanya chochote kwa huyo tiger pumbavu, alafu ukafikiri kwamba eti mdogo wako atarudi kwenye dunia hii. Unajisumbua, ni ukichaa. Huyu bwana huwa si mtaalamu wa madawa, huyu profesa huyu anaambia nikikuchoma sindano moja ndio utanielewa. Kweli kabisa nakuambia.
你一个人懂你。我懂你啊！
Mimi nakuelewa aisee, mtu wangu. Huhu. Kaja na ile baisikeli ina breki ya kuwekwa chini ya ulinzi.
没事，货车我刚捡的，没砸。
Ambia samani. Da, ili kitu hata breki zenyewe zimekatika. Aisee, mzee mkubwa profesa. Hebu acheni wanaenijua nani huyo, hebu tulieni bwana. Dada amekuja tu kijanja janja hapo.
吃点。
Akaambia aisee, na kushauri usio unakula kula sana masukari sana kwenye kahawa eh. Manake yeye ndiye alimzimisha mgonga gonga makofi akamwambia pumbavu. Angalia Yesu uko na sura mbaya.
啊！
Umevaa sasa kitu gani wewe mbwa wewe?
哎，
We nani? Akamkuja tu. Amesi tulikutanaga kwenye tent tulikuwa tunapiga mastori. Ukasemaga story moja, binadamu wako kama mti. Wanakuwa warefu ili wafikie jua.
你醒醒，哎，
Na mizizi inakuwa mirefu chini huko kwenye ground. Ah, nimekumbuka.
传奇，
Yeah. Hii game incredible, alafu napendaga mtu anayekariri misamiati yangu. Wewe ulisema kuna rafiki yako ana maumivu. Je, ulivyokuwa umemhadisia yale alikuwa anahadisia maumivu umetoka kaambia tena sana. Ndio maana nikakukubali. Waacha watu waondoke, mimi ni wa kwako. Alafu nikuonyeshe jambo fulani. Tufanye biashara kuhusu habari hiyo tiger.
咱们玩个格局大的吧。
Hey, hawa achana nao. Manake mimi ndio nilikuwa nimesoma ramani zote za kuja kuiba huyo tiger pale. Siku ile nilikuwa nakusoma tu mawazo. Unaona mambo haya? Mimi siibi kuku, naiba tiger.
不好玩，
Wow, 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 wow. Sasa huyo tiger sehemu alikokuwepo ndo anatakiwa aende wakamuibe.
把不可能的事情变成可能。
请教。
Na anasema atamuiba kweli.
知道我知道你偷我老婆，你在我不知情之下，你真的偷了我老婆了。
Jamaa anasema ukiiba mke wangu na mimi najua kwamba unamuiba mke wangu, unafikiri kwamba itakuwaje sasa? Yaani wewe unatembea na mke wa mtu. Bwanake wanajua kabisa kwamba fulani anatembea na mke wake. Wewe unafikiri kwamba itakuwaje? Yaani wewe umegundua kabisa kwamba mke wako leo anaenda kukutana na mtu fulani.
但是你要提醒，
Sasa unafikiri kwamba inakuwaje ukishindwa?
在我的亨通电站旁边，那里的安全系统是银行级别的。如果你在闹市区能够把老虎弄出来的话，我不但把老虎给你，我这里抢的东西我全送给你。
痛快！
果真，
Basi wakapanga ramani zao za kuiba, za kufanyaje, lakini da, naomba tuwe kitu kimoja. Karibu kwenye dunia yangu.
教授，
Akaambia profesa,
我那个世界
dunia yangu sio, yani dunia yako sio dunia yangu, ni tofauti sana. Sawa? Basi ndio kama hivyo.
7天
Okay, una siku 7 nasubiri. Jamaa anasema niko hai tena. Hey. Ni issue. Oh, huko juu blue sky, blue bahari yangu.
阳光，你要是赢我呗。
Bwana, kama ukiwini hiyo game utanipa hao mastatu, kwa sababu bwana amekuahidi kwamba atakupatia mastatu ya ukweli, yani masanamu. Yeah? Akaambia huyu jamaa kwanza anatuletea tabu siku zote, issue ilikuwa imeshakwisha, tumwache huko huyu. Kwenda. Leader o.
你们可能害我！阳光，
Tupo huko nje. Pumbavu.
回来！
Wewe ewe rudi aise. Basi aliachwa siku hiyo. Huyo atatembea kwa mguu ile ile wengi aliokuwa nalo na tamaa tamaa zake za kipumbavu ziishe. Wewe unanificha, kumbe ni mpenzi wako. Lini umeshaanza kunihisi? Wakati mimi na hasira, huyu taiga yangu bado hajaja. Lida wakati anatuibia, kila mtu alisachiwa, lakini wewe hukusachiwa. Wakati wa kuondoka akatuachia tena na boti nyingine ku escape. Siku ile yule ana escape, balaa usaidie tumrudishe tumhoji, ukarahisishia akaondoka.
故意放走了案子。
Hata tulipokuwa tumemhifadhi huyo mjomba kule, wewe ulivunja. Kwa hiyo wewe ni mwongo. Dada akasema, toka lini? Kwani unaweza kuishi kwenye hii dunia usio unaongea uongo? Hata kitu kimoja usidanganye. Dada akasema, tangu siku uliniamini mimi kwa siku yangu ya kwanza unanipa kazi yako kukusaidia wewe, ni kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nachukia uongo. Uongo umenijeruhi, umenifanyia vitu vya ajabu.
是真的。
Unaweza kuongea uongo kwa sababu unataka kumsaidia labda Nana, unaficha vitu, lakini uongo ni, yani uongo ni mbaya. Kuna siku unakuumbua kama kila siku unapendekeza. Anasema kama mimi Yuangua huyo, anasema alikuwa anaishi na mamake kipenzi, alikuwa anampenda sana.
挺长大的，
Nimeishi na single parent, yani mama mmoja tu ambaye watu wengi walikuwa wanatuchukia au kupenda kila kitu. Mpeleka mpaka kwenye kaburi la mamake hapo alipokuwa amezikwa.
讨厌那种。
Watu wengi walikuwa wanatuzalilisha, mimi nilikuwa nachukia sana, nikasema basi tu maisha ndivyo jinsi yalivyo, lakini siku moja mambo yatakuwa kwa mazuri. Lakini mimi kwa uongo wangu nilisababisha mambo ambayo leo ananifanya naishi kwenye hii dunia kwa kujuta. Mama alikuwa ananipenda, babangu alikuwa amekufaga, mama alikuwa ananunulia matoi, nilikuwa na enjoy.
什么时候开说谎？
Nikaanza kudanganya uongo mmoja tu, basi siku hiyo ilisababisha maumivu makubwa kwangu.
发现我说，后来我撒谎，竟然撒了
Siku moja nilimwambia mamangu uongo mkubwa, pigia simu na kumwambia kwamba mama, nimetekwa, kumbe ni pesa mfukoni nilikuwa nataka. Mama, nimetekwa mama, nataka hela. Mamangu si akaniamini, achukua pesa iliyokuwepo kati huko barabarani ili aje niokoe, akapitiwa na gari gongwa. Kwa macho yangu ilikuwa kwa pembeni kwenye mjengo fulani kijanja janja. Niliona kwa macho yangu kabisa mamangu akiwa anakanyagwa. Yote kama nisingelimdanganya, ina maana kwamba haya singelitokea, wala mimi nisingelikuwa naishi kama hivi.
七，
Umeona mambo hayo? Hakika nakwambia. Kwa hiyo uongo wakati mwingine unakuwa ni mbaya sana. Anamwadisia huyo bibie, akamwambia sie pole sana, huko kaburini pale. Kwa hiyo tangu kipindi chote iko nikawa najichukia sana mimi.
这不是
Kama nisingelidanganya, mamangu alikuwa ananipenda wala asingeliniacha, wala nisingelikuwa hivi kwa sasa jinsi ninavyoishi. Hakika nakwambia balaa. Basi kila mtu kwenye dunia hii ana mambo yake ambayo alikuwa ameyafanya kwa kudanganya, ufanyaje, maumivu, furaha yake. Basi mambo yani kila mtu ana maisha yake, mzee mkubwa. Ndivyo jinsi ilivyo balaa. Sasa ramani za kwenda kumchukua huyo Tiger sehemu alikokuwepo, umeona eh? Na yule mtu sio wa mchezo, ametoa siku 7, la sivyo patachimbika. Umeona eh? Basi ndio hivyo,
都有梦想，
siku 7 ametoa, la sivyo atatoa maumivu kwa kila mtu.
你们老大的梦想
Jamaa anapiga hesabu sasa jinsi ambavyo inavyotakiwa. Hata Lida ona yuko hapo. Lida anajua kwamba wao watafanikiwa, watamrudisha Tiger kule ili kesi ishe, na watapewa zile statue, yani ile masanamu ya goldi.
就
Na mzee anasema uko tayari kuyatoa. Hata lile likubwa ulikuwa umeliona kwa siku ile, lile sanamu la goldi, lile sanamu mzee mkubwa lile alitengeneza jinsi mdogo wake alivyokuwa anafanana. Kwa hiyo yeye yule bwana akili yake ni kwamba atamtoa sadaka huyo Tiger mwenye jina la Nana ambaye Alikufa tarehe hiyo ambayo ni tarehe ya kuzaliwa huyo Tiger. Unaona mambo hayo? Yaani yule binti alikufa tarehe aliyokuwa amezaliwa yule Tiger. Kwa hiyo imani yake huyu mzee mkubwa ana imani kabisa kwamba akimtoa sadaka itakaa hata lile sanamu likarudi au ndugu yake akawa amerudi. Sijui labda hata kuna mahali amemkausha amemhifadhi, mimi sijui. Unaona mambo hayo? Wanafanya taratibu hizo. Utiger huyu akitoka hapa akileta shida huko sehemu alikokuwa amehifadhiwa, basi watu wataanza kuleteana tabu, Tiger, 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 Tiger. Basi huyu jamaa ataiba pia benki, na wamewaagiza ni style ile, yani ni hizo ramani ziko zimepangwa, ramani zimepangwa. Wakati wa Tiger, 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 kuna mahali pia watavunja na benki itaibiwa. Muona mambo hayo? Ah, balaa, si mchezo.
8个保安，6部 camera，还有12个工作人员。
Wanafahamu hii mambo jinsi ilivyo, kama siku ile jinsi ambavyo walikuwa mpita kule kwamba ramani zote walishapewa, kuna iti kamera, sijui security, sijui nini na nini, mambo mchungu mzima, vitu kama hivyo hapo ni noma.
比较高。2号金库和3号金库是寄存小件物品的。
Hiyo sehemu hiyo ni kizaazaa. Sasa mumchukue wewe, unafikiri kwamba ni kweli huyu jamaa anachotaka mtoe sadaka, lakini ufahamu ule mama watu huyo kwake huyo Tiger ni kama binti yake kipenzi. Kwa hiyo unafikiri kwamba hapo inakuwaje mzee mkubwa? Ni shida jo, balaa.
押去金库，去救老虎，抢金人，反正都木。
Basi taratibu zikawa zinapangwa kama jinsi unavyofahamu masuala ya benki, mzee mkubwa na security ya ukweli. Umeona kwamba hiyo Tiger na mahali pia kunapigwa. Le Tiger ni mkubwa sana yule, watu wakamwona hapo ndio panachimbika. Yaani huyo amewekwa chini ya ulinzi. Umeona Hakuna kukurupuka, anatakiwa kae kwa kutulia. Maana yake sasa kibunda kama jinsi kinavyoonekana ndio purukushani zimeanza mzee mkubwa hapo kwenye hiyo benki. Ukichanganya na huyo Tiger huko nje sasa, angalia mambo, angalia vizuri, hakika lazima ufurahi. Hiyo chupi ya huyu jamaa. I say. Jamaa ile vutana vutana akamvuta mwenzake. Askari mmoja ilibidi ashangae, ambaye huyu jamaa amevaa hii nguo ya ndani ya stailini ya wapi? Niguso nayo debe si mchezo. Twende sawa. Ala, hey, yejo. Sasa ni kimembe. Balaa.
你俩也错了吧？
你们接下来
Kinachoendelea next.
看见那个戴帽子的家伙了吗？
Akamwangalia yule jamaa alikuwa amevaa kepu pale.
他会放些有趣的视频。
巧了，我也有一个有趣的视频给你看。
Lakini kuna show ambayo anatakiwa bibi uangalie. Maana naona kama vile unanizingua.
根据这个麻醉药，我1分钟就搞定了。
教授，你们解药生效了。
如果你们真敢放那个录像，
Anaambia wewe ndio ulikuwa umeweka dawa siku ile. Wewe hapo ukawa unajidai kwamba ni mtaalam kweli kweli, ni nesi, unafanya massage, kaingia kwangu, akaambia lakini si tumeshakubaliana, kwani kuna shida gani? Akaambia hakuna cha makubaliano mzee mkubwa. Acha huyo nana mle wewe mwenzako, kwa sababu sikufurahishwa na kitendo mlichokuwa mmekifanya. Mimi sina makubaliano na wapumbavu hata siku moja. Asema kuliko afe bora nife mimi kwanza tafadhali.
李小池，怎么有人跑出去了？
教授，阳光果然上来了。
阳光，你赶快离开，娜娜。
Toka nje, wavua hiyo. Alishaambiwa toke nje. Akaambia mwache amle huyo kwanza. Alafu manake huku ndo benki ukona ndo mahali pia huo mzigo ulikuwa umehifadhiwa. Hiyo ngoma ndo mahali pia ilikuwepo hapo. Muona mambo hayo? I say. Akameangalia hii show jinsi itakavyokuwa. Rafiki yako anatafunwa.
Alafu kesho na kesho kutwa mwache mazoea na mimi. Manake huyu amekaa kwa muda mrefu amesubiri, lazima atakuwa na njaa. Sawa, kwa hiyo lazima atamtafuna. Umesikia? Profesa Shen ni mtu katili kiasi fulani, lakini sasa ndio hivyo. Dada atakabaki na kaona kaisi kama vile damu zimewarukia. Kaambia ni huku kwenye skrini bwana Chawenge. Shida ni nini?
你不是要救娜娜吗？
Haumtaki Nana? Unataka kusema hai kwa Nana?
叫什么名字啊？
Jina lako naitwa nani?
汪
Huyu anaitwa Yogwa.
欠娜娜妈妈一个承诺。
Kwa jinsi alivyokuwa amewaambia wenzake kwamba ameahidi kweli kwamba atakuwa ni mama wa Nana, na wala mimi sitaki malipo yake yoyote yale. Mimi nitamsaidia tu kama mama amsaidie huyu kiumbe wa watu basi. Kumbe hata malipo bwana alifutiwa.
高兴。
Kwa hiyo ndo maana dada alikuwa anasema kuliko atafune ni bora yafe kwanza, kwa sababu anajua wema wake yule mwanamke Yugwa alikuwa ameufanya wakati anamtafuta huyo Nana kipindi cha mwanzo. Naona mambo hayo.
怎么了？这门打？
Alipofungua mlango, mlango ufunguki. Akaambia huwezi kufungua mlango bila ufunguo, wewe kaa kwa kutulia hapo hapo.
警察叔叔，
Manake niko hapa kwa ajili ya kuripoti tukio. Huko ndani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba tulikuwa tunapiga hesabu ya jinsi ya kukudhibiti tu, kwa hiyo tulikuwa tunakuchezea dili.
到的，你看，
Ukiwa nafikiri kwamba ni purukushani ilikuwa ikiendelea kweli, lakini hakukuwa kuna purukushani yoyote ile, bali ni kwamba mambo yako yote ambayo alikuwa akiyafanya nini ni aje, kila kitu dunia nzima imeshajua. Kwa hiyo uko chini ya ulinzi. Amemtaka binti huku ndani, lakini ni kwamba anaambia asikurupuke,
我现在不同意。
kuchezea dili kwamba dada ametafunwa, lakini hata kutafunwa. Baada ya kujua kwamba dili zako zote, si nilikwambia mimi sio mwizi wa kuku, ni mwizi wa taiga, lakini hapana, nilikuwa nataka kukuchezea dili, kukuonyesha kwamba huende mahali wewe ni mtu mbaya sana kweli kabisa, kwa sababu ya kifo cha mdogo wako unadanganya watu, lakini wewe ni mtu mbaya tena sana.
冷的，不懂你，不懂你自己。
Wewe hujielewi wala hujitambui tu wewe mwenyewe. Maana siku ile wasema nyie hamnielewi, hamnisomagi, kumbe mwenyewe hujisome wala hujitambui.
你是不是？
Akaulizwa, wewe kutafunwa na tiger ilikuwaje? Wewe ni shujaa wa aina gani? Mara kidogo atakamfanyie sijui nini, maanake anakuaga na mada yake. Hiyo kiti ina staili ya kufetuka, ilibonyezewa remote, dada akachomolewa nje. Na pia ni bonge la dili. Alafu kuna sehemu anatakiwa tu aangukie tu akae kutulia tu hapo pap. Dili imepangwa ikapangika. Huyu mzee mkubwa anakuja kupuliza huko. Ah, hiyo itamuaffect mwenyewe kusu mzima.
下王小雪，小
Kusu, acha kunitishia bwana. Kwa alichezewa dili zake aenanga. Azibe pua, azibe pua mwenyewe pumbavu. Ujambe wewe alafu uzibe pua wewe tena inakuwaje hii mambo? Vipi hii? Kwa hiyo huko alichezewa dili. Huyo Tigers anawasoma kwa sababu alishatambulishwa ni marafiki kwamba ile ilipakawa tu damu sijui ya kiasi fulani, yule akajua, lakini Tiger alikuwa akimlambalamba tu kwa sababu anajua huyu ni rafiki na ametoa msaada mkubwa ili apatikane. Umeona huyu si ana akili huyo Tiger, very smart. Umeona? Kwa hiyo jamaa akaamini kabisa kwamba shughuli inafanyika, wala benki kulikuwa kuibiwi, hakukuwa kuna kitu chochote kile. Ndio hivyo.
说多了。
毒品真害人呐！
Tiger akachomoka. Umeona eh? Pumbavu Tiger amekacha. Pita na mtu pale bloody full. Akaingia mtaani. Sasa kwa staili hii dada anatakiwa afanye juu chini aondoke na Tiger yake aende akaishi mbali. Manake pia serikali inaweza kumchukua ikamuhifadhi sehemu nyingine kwenye zoo wapi, bila kuelewa kwamba huyu Tiger amezoea kukaaga na ule mama watu ambao umesikia jina lake anaitwa Zoo. Sasa
头，再笑开点，笑开点。哎，那个虎头，往前点，老虎头呢？往前大胆，往前大胆，往前。
Tiger akipita kwa mtaani, wala msimshambulie. Mbona para shughuli mzee mkubwa. Tiger ni kizaazaa, si mchezo. Kumekucha.
暂停。
Kumekucha huko mtaani.
我要大老虎。
Dogo anasema mimi napenda Tiger. Mama anaogopa. Ya dogo mwenyewe mpaka anamshika. Kumbuka Tiger anakuaga na makucha yake akiyachomoa hapo. Dogo anacheka. Kumbe huyu Tiger mama alikuwa hajaelewaga tu kwamba Tiger mwenyewe anapandaga lift, anafungua lift mwenyewe na mafunzo yote. Ye hana shida na mtu. Penda watoto kwa sababu naye alisaidiwa akiwa ni mtoto sana. Kashuka huko mtaa mwingine huku. Sasa kwa watu wengine wasiokuwa wanaelewa kama polisi ile mshike mshike, watu wanasema Tiger Tiger. Namuonaga tu Tiger mzee mkubwa, lakini shughuli yake ni pevu, si mchezo. Kileta zile za kuleta mzee mkubwa, mbona mtafurahi balaa. Watu wasiokuwa wanafahamu wanashambulia. Watakaomlenge sio kumuua, wamchome sindano maalum. Balaa lidandia sehemu moja ambao ni bango hilo liko kuukuu, na yeye ni mzito kumbuka. Kaambia hebu tulia kwanza, ngoja tuangalie. Maana hii ni show. Akienda chini aende chini kivyake, usije kumgonga pale juu kwa sababu akidondoka inakuwa ni shida. Alipanda kwenye hilo bango juu. Kumbe limechoka uzito. Na katika akienda nalo chini itakuwaje? Watu mbaki wanaangalia. Imekuwa kama show. I say, balaa. Nana ruka sasa. Nana wao wako huku. Wako kwenye hilo lichuti hilo. Sasa wajaribu kusogea, ananusuru maisha masikio ya Mungu anaana kwa jinsi ambavyo msotea. Inakuwa noma sana. Yani manake balaa blue. Balaa. Noma, I say, balaa. Yangu. Kuwa mwangalifu Yagu. Akajaribu kusogea. Ni mshenzi wa mwanamke naye akapanda.
Fika mahali akafunga. Amefunga ili lichuti lisiende mbali. Sasa akamruhusu Tiger aruke aje kwa mama, wapotee waende zao wakaishi mbali.
相信我，时间了。
Ruka. Hakuna muda. Hey! Ngoma inaenda chini. I say. Nana, kuwa mwangalifu. Balaa sana. Nana, mwamini mamako. Panda panda juu. Amechoka, anataka kuachia, akiachia basi habari yake inakuwa imekwisha. Mama ikabidi amwimbie nyimbo ambazo alikuwa akimwimbia tangu akiwa ni mdogo.
我要抱着你，不让你受伤。我要看着你长大的模样，我要为了你不停地歌唱，
玩不玩？
直到爱不再离开你身旁。
Aliposikia hiyo nyimbo basi akarudisha nguvu ili apande apae na mama. Alafu lile kitu muda si mrefu linakatika hilo mzee mkubwa. Utakaoamini. I say, balaa sana. Twende sawa. Ruka Nana. Hey, ruka. I say, balaa. Watu mpaka walishangilia wakaona kweli huyu ni mama huyu Tiger. Wala kuna hata haja ya kumfuatilia mzee, hana shida. Ametua. Say.
看着你长大的模样，我要为了你不停地歌唱，直到爱。
Oda, oda, oda. Wazee wakubwa wasema, waacheni au bwana wayao. Wanajuana wenyewe.
我们成功了！
Yangu haya tumefanikisha. Njoo basi.
傻瓜，不去了，见，
Pumbavu. Siwezi kuja huko. Basi twende tukakutane kule kwetu. Akambia, misheni yangu imeshakwisha.
等着我
Won kina Yushu watusubiria kule. We nenda.
啊！
Sasa niende wapi? Akambia Kusu,
你不属于这儿，
we sio wa hapa.
到你最向往的地方。
Nenda sehemu ambako unakupenda.
阳光，你要干嘛呀？
Kwa hiyo wewe unafanya nini?
还记得林地道和我们谈梦想的时候，
Akaambia namkumbuka pale Linda wale kwa kunazungumzia ndoto. Lakini nilichokuwa nasema ndoto yangu ni, wewe ndoto yako ni nini? Akaambia siwezi kwamba, akaambia ndoto yangu ni freedom, yani uhuru. Haya, tembea zako, chapa malapa.
阳光，
Yangwa,
别忘了我！
usinisahau eh.
阳光，
Yangwa,
别把我
umenisaidia mimi, basi nimekusaidia wewe.
很大，我会怕。
Never.
你别把我丢了。
Sijui kwamba safari yake ilikuwa inakwenda wapi, I don't know. Lakini hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyokuwa kwenye picha hii. Iwapo kama unataka movie pia za staili hii, movie za mkono, love story, movie za mapenzi mazito za wakubwa, ambazo ziko vizuri kutoka WPS Wasafi, unaweza kunitwangia namba ya WhatsApp. Namba hizi ni za WhatsApp mjomba. Tuma message WhatsApp pale 0678095458. Basi mimi nitakuunga tu kwa bei kidogo, Basi taendelea kuenjoy kupata vigongo vikali online. Mwanaume niite DJM. Kinachofuata ni kwamba ni mtu na mamake hapo utakaoamini, si mchezo. Wow.
他们还是分开了，但他
Baada ya dakika mwisho wakawa wametengana, lakini sio kwamba walipotezana, kwa sababu watu huwa hukutana, yani binadamu wanakutana,
们说，就是
kwamba na mara nyingine tunaishi kwa sababu yao, kwa sababu nyingine pia hatuishi kwa sababu yao. Kuna watu wengine wako tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, vitu kama hivyo wapo. Anasema hii Urban Fairy Tale ina dedicate wote ambao wamepoteza sana, lakini bado wana hopes ya kupata na kurudisha furaha ya mioyo yao. Muone mambo hayo. 0678095458. Basi hiyo ni namba ya WhatsApp. Karibu sana ndugu yangu kwa ajili ya kupata vigongo vikali kila siku WPS au Wasafi Production Studio. Naitwa DJM. Bye bye.